Mtazamaji, zina katika dakika 6 baada ya saa 2, 8:06 a.m. in the morning, na ndo tunarejea, tumetoka short break. I had promised you about kukuonyesha packaging ambayo tumetengeneza. Remember, we are still promoting a mental health awareness, and some of the things zenye zinafanyaga hii story yote ya mental health iweze kukuwa an issue ni juu kwa ground unaulizaga mtu, stress yako ni gani? Anakwambia, stress yangu ni pesa, stress yangu ni hii. So mental health in Africa imekuwa tied sana na economic empowerment, such that kuna mtu akikuwa broke kama sahii asikie wa sina kakitu, anashikwa na stress saa hiyo saa hiyo. So vijana waliweza kuungana wakaweza kucheza games ambazo zinawasaidia kuchanuana mambo ya economic empowerment, kuchanuana vile unaweza tengeneza biz hapa, biz pale, na waliweza kutumia mchezo unaitwa Would You Rather. Would You Rather kwako wewe, najua umezoea kuicheza. Simply take a karatasi hapo ama piece of paper imeandikwa swali hapo hivyo, unamuuliza mwenzako, anaweza kuparticipate. Nataka tusikie yao, tukimaliza kusikia yao, wewe ukiwa hapo home nitakuuliza, and then nikishamaliza hapo hivyo, tuko na Chege ndani ya studio, hata yeye nitamuuliza Would you rather. Kazi yake Michelle Wamboi hapo hivyo.
Pick your poison.
My question is, will you rather go one month without bathing or one month without your phone?
Pick your poison.
I'd rather even crack my phone. Okay, you can't survive without, like, hygiene. Hygiene comes first. Yeah, I'd rather be clean for one month without my phone rather the other way around. Yeah. You can't be scrolling and you're just smelling.
Kuna steam.
Yeah. But okay, it will coat for some time, but after some time, like, it will be like, no, Z.
The stench.
Ndazoea
Z.
joto juu I'm
My question is, would you rather be your own boss selling mitumba, or be employed at a fancy office earning minimum wage? Actually, sijai kuwa mtu wa office ever. I feel like being your own boss kinda inakupa freedom, so much freedom. So, and earning minimum wage, I, as in, heri tu mtumba. Mitumba iko tu sawa.
How about if you go for the low paying job, the office job, then you get skills. You acquire skills zenye zitakufanya unaweza earn on your own.
I feel life inakuteach from outside there, as in kuna sasa mtumba na ofisi zina relate aje? Mitumba na ofisi, I need to be out there to know nani anaweza nishipia kutoka China. I need contact ya manufacturer wa China ama whoever na kwa warehouse za China or something. As in, I don't feel how mimi kazi ya ofisi itanisaidia kama nataka kuuza mtumba. There's no skill I'm gaining, not unless I feel financially, like when it comes money wise, vitu zingine you don't need them in ati kuan kutoka kwa ofisi, ku make your skill kutoka kwa ofisi. Because what do you feel ofisi inakufunza ndio work kwa mitumba, like ndio uuze mitumba? Hakuna.
But pia mtumba iko na struggles zake pia. So do you think uko na that thick skin yenye unawezana na hiyo stress yote ya kuuza mitumba?
Of course. I have sold mitumbas before and I'd prefer 100% kuuza mitumba kuliko kufanya kwa ofisi.
My lord, I wonder.
Akishasema amefanya kazi hapo, tunanyamaza.
Hapo huwezi bishana.
Oh, my question is, would you rather have one loyal customer who buys big or 100 customers who buy small? I'll prefer having 100 customers who buy small
Kumbavu zangu, umbwa mimi.
because when you consolidate the amount the 100 customers will bring, it might sum up to even a larger amount. Imagine having one customer, maybe seme analeta kitu ka 5, okay, 10K maybe, and the others 100 customers wanakuja maybe
50, 200.
50, 200 or maybe 1000 maybe. If you sum up, you continue summing up over time, utapata the 100 customers will give you a large amount compared to a customer mmoja.
But tunajua hiyo pia si ati ni consistent, as in who told you huyu wa pesa mingi, huyu the one customer si mamilioni, alafu hao wengine ni watu wa thou thou thou, and then you'll just make 100 G's, alafu there is this other one who would have given you like one name. It also depends on okay, huyu analeta ngapi na huyu analeta ngapi, what is he bringing to the table?
Wow.
Because you could be weighing na unafanya hesabu ya minus.
But then our 100 customers, you never know, maybe anaweza kurefer to someone.
Unarudi nyuma. Haya.
So if each customer refers you to someone, au unakuwa sana like 200 customers sasa.
So it's no longer 100.
But huo loyal customer wako pia ya kurefer kwa bilionea mwingine.
Ndo hiyo.
Si mbele atakurefer na tuseme hao 100 customer wako ni wewe hivi, tuseme sisi umechukua mswaki, lollipop, ukanunua kitu ya soo, mandazi, hiyo hata itafika thao.
Because millionaire hang out with millionaires.
Yeah, when you think about it,
But loyal ni kitu iko guaranteed inakam. So mi for me naweza
hivo,
Mm.
sema
inaweza kuwa tu bado an advantage.
huo loyal ndo mi nitachukua.
Na maybe hata anaweza kusaidia somewhere, maybe where you need assistance, ama tu akupe exposure kwa somewhere bigger hata.
Mm. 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 Yeah.
Kabisa kabisa, mpenzi mtazamaji, maswali magumu magumu, vile vile matamu matamu yanahusu economic empowerment. Umesikia pale hivyo, na ni maswali pia ningetaka kukuuliza swali kama wewe unge prefer ukuwe na client mmoja mnoma mwenye ni very loyal, wachana na zile vipindi za loyalty test. Kuna mmoja loyal kama vile baba. Unajua sisi wanaume we don't cheat on our babas, na sisemi baba yetu, namaanisha tukienda kinyozi tunakaa hapo for long. So would you rather ukuwe na client mmoja kama huyo mnoma ama wengi? Swala ambalo ningetaka kujua pale hivyo katika comment section kwa mpigo tena zaidi. Hivi sasa tunataka kuingia katika conversation ambayo inahusu kuchora ukuta. Kuna watu kwa community wamejitolea kurembesha kuta za nyumba, kuta za maduka na conversations ambazo zina spark mambo ya mental health, na jina lake inaitwa Chege kutoka upande wa Kahawa. Chege, good morning. Shika mic yako vizuri tena zaidi. Karibu KUTV. I'm so happy to have you on board today.
Okay,
So umesikia vijana hapo nje, by the way, wamekuwa wakifikiria mambo ya economic empowerment juu hizo vitu kukosa do ndo zinafanya watu wapate stress tena zaidi.
yeah, yeah, kweli.
Nataka tuanze na wewe kusalimia watu, wacha wajue Chege ni nani, alafu tukitoka hapo hivyo nikuangushie would you rather yako, si ndio?
Okay.
Ah, kweli kabisa.
Kabisa.
Yeah. Samuel Chege hapa, Gicheshei, aka artist wa murals hapa mtaa. Na murals tunapiga na design mingi sana. Ikifika ni murals, kuna murals za kumarket wera, kuna murals educative zenye ziko na messages zile unaweza mtu anaweza relate bila kuambiwa mambo mingi. So tunazifanya huku mtaa. Kenye tunatakaga tu ni space, blank space,
Space. Mnapata aje space?
ni kuidentify na pia mostly zinasumbua juu murals mingi, unless maybe ukue uko na watu wanaelewa, but inakuwaga ni kama crime saa zingine, so lazima pia tupatiane maybe hiyo message usiku. Unataka maybe watu wakuje wapate asubuhi, okay, yeah, you are surprise. Yeah, na pia tunatafuta tu space ile tu normal, tunauliza tu mtu roho safi, tunaweza taka kukufanyia.
Hiyo inamaanisha basi ndo mtu akubali kukupea space yako, lazima ukue wewe ni kijana mwenye amechangamka.
Yeah.
Mimi nikitokea nimwambie utaweza nipe space, atakataa.
Yeah, juu
So lazima nichangamke ndo afeel.
lazima uchangamke, yeah, ubonge naye fiti, ujaribu umwambie vile hauwezi ongea na kila mtu, lakini unaweza tumia hiyo piece kuongea na kila mtu through that wall. Yeah.
Kabisa. Nataka nikuulize would you rather yako.
Okay.
Wewe kama Chege kutoka Kahawa, would you rather upate mado unlimited zinaangukaga tu hivi lakini hauna peace of mind, ama would you rather ukuwe maskini mwenye ako na mental freedom?
Yeah. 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 Swali ngumu.
Ehe.
As much as tunapenda do, mental freedom ni kitu ya maana sana pia.
Ehe.
Unaweza kuwa na hiyo pesa mingi pia,
Ehe.
lakini hiyo mental freedom ndio inakuja kwanza.
Ehe. So unataka gani? Mental freedom ama pesa?
Mental freedom, mental freedom.
Ehe. Mental freedom.
Yeah.
Yeah, napenda answer yako. Unajua mimi nimekumbuka tukiwa high school tulikuwa na debates.
Yeah.
Tunaambiwa kati ya elimu bora na pesa unataka nini?
Yeah. So unachagua pesa pia.
Saa hizi on KUTV ningetaka kuambia Mr. Speaker wa hiyo time, mimi nilikosa. Nilienda side ya kupinga, heri elimu bora kuliko pesa.
Pesa,
Kumbe nataka hii elimu bora ndo nipate pesa.
pesa ni kweli,
Nikipata hii pesa nitasort mpaka mental freedom yangu.
mental freedom yako,
Hiyo ndo mimi yangu ni pesa. Wewe umesema mental freedom.
Freedom,
So hapo hivyo Kahawa,
yeah.
unakuwaga mpaka na car wash.
Yeah.
Tell us kuhusu hii shughuli ya Shine Dope na inasaidia nani hii car wash, ama kwa nini ilikuja, ili come up hiyo idea juu sidhani ilikuwa idea ya kuunda do. Ilikuwa imetengenezwa kila mtu anakuja anaosha gari. Tuelezee inakuwagaje pale hivyo Shine Dope.
Pale Shendop Car Wash, since tuko mtaani pale, unajua sahi after shule pia kuna wenye hawajapata hiyo chance ya kumalizia shule. Atu pale kuna requirements nyingi sana, ati yeye kuja na certificates ama nini. Since uko willing na unataka kufanya kitu from, yani kubadilisha vile ilikuwa mambo yako, tunakupatia chance. So ni pale ukiuliza tu wera, kuna kama hujui utafundishwa, kama unajua tutafanya. Ile iache kuonyesha ati hakuna chances. Since unaenda unatafuta kazi hii unapata hakuna, unaambiwa sijui kuja next time, unaulizwa ama kuna documents ama nini, watu wengi hawana. So ile car wash tulifungua kama mavijana, tuliona kuna opportunity hapo since ilikuwa ni public participation ya bypass, tukaona kuna chance fiti ya kiwanja Northern Bypass, ina bypass.
Northern Bypass. Unajua Kenya yote ina watch, wanaweza shangaa ni bypass gani hii?
Tukaona kuna chance fiti sana, so tukajaribu, tukapeana nguvu, tukajaribu tukaweka mawe hapa pale, tukachimba kashimo hapo, shimo tukajaribu sana juu tulipata ni mawe, tukachimba kama 21 feet.
Ni kama kuchimba cave na zile misumari.
So ni ile escarpment yenye inashuka hivi kwa Northern Bypass ndo mnatengeneza space.
Yeah.
Ni kama mnafanya ile ya riparian land ku give life.
Ku give life.
Kabisa. So umekuwa ukideal na vitu zinahusu mental health.
Yeah.
Nasikia wewe unachora, nasikia unaosha magari. So what do you do in terms of kusaidia vijana kuhusu mambo ya mental health kwa mtaa?
Kweli. Okay. Pale mtaa since kama tunapatana hapo car wash sana, si upenda kuopen up, kubonga sana, hiyo ni kitu moja. Hatuwezi kaa hivi na tunyamaziane the whole day ama dakika 2. Lazima kidogo hata uchokozi kidogo ili ndio at least tufike mahali ndio tujiexpress. So pale mtaa tukipatana, lazima hizo mambo inaweza anza kama jokes, naweza kuenjoy kidogo, alafu ni read nione okay, kuna bado kuna hasira,
Hasira haijashuka.
haijashuka, naweza kuopa hapa, wanakuambia tulia bro. Hata mimi napitia mambo kama hiyo, sio wewe peke yako. So the moment tunafanya kupatana pale base, lazima tunaangaliana since hatuna watu wengine wa kutuangalia zaidi kama sisi wenyewe tujiangalie na tupatiane nguvu, ndio tumotivatiane, at least hii mambo ni yetu si wote na tuta achieve. Yeah.
Kabisa. So tumekam kulearn hapa nchini Kenya through so many research that shida mingi zenye zinahusu mental health kwa community ziko related na economic empowerment. That hawana empowerment hawa watu, hawana biashara kwa wenye wanataka biashara, hawana kazi kwa wenye wanataka kazi. And hii stress ikiongezeka na hii stress ingine, wanajipata hadi kwa depression.
Yeah.
So nyinyi hawa vijana wamekuja, sio wote wataosha magari. Huku kuchora kwenye mnachora kuta through hizi mural art, hawa vijana wengine inawasaidiaje apart from kujiexpress pale kwa ukuta? How is it helping them?
Okay. Hapa mtaa kama sahii, hapa mtaa kwetu Soweto, kuna a lot of people pale kama sahii ukaenda asubuhi utastuka. Utapata watu wameamkia pale hizi pombe haramu pale wameamkia asubuhi sana.
Pombe haramu hawakunywi usiku, wanakunywa asubuhi.
Asubuhi unapata mtu kwa mtaro pale pale
Hadi mtu anashtuka. Yaani to a point unaambia mtu kwa TV ukikuja kwetu asubuhi utashtuka. Unajua kwa mitaa zingine asubuhi wao ni waamke, kila mtu wanangoja Ojwang anasema traffic road iko wapi ndio wajue kwenye wanapitia.
utastuka ya kweli.
Wewe unasema kwenyu Soweto. Oh, niache kusema kwenyu Soweto.
Mtaa
Soweto juu hadi kwetu pia ni Soweto. Ukiingia utashtuka.
utastuka.
Chora hiyo taswira bro ya vile kuna kaa asubuhi.
So sahii utapata watu wameamkia pale, wamekaa wako hopeless, hopeless, hopeless. Mtu ana maono, unaona tu yeye hiyo ndio mwisho yake. So the moment tunafanya hizi mural, na napenda sana vile wana relate, wanajaribu kuelewa. Kama jana mahali nimekuwa tukifanya murals kadhaa, unapata watu wengi wana relate, wanasema ule pale anakaa ni kama ako na stress, lakini ni kama ameanza kuamka, anaona anaenda hivi na anaona pale anacheza ball. So inamuonyesha the moment unakaa hivyo una idle mind, huna kitu unafikiria, haushei, unajiona ni kama uko peke yako, kama unaona ni kama unaweza kuwa ulikuwa umeumizwa pale kitambo, uko na majeraha kwa moyo, unaona tu wewe peke yako unaweza tu ile kujisikizia na unaweza go through it. So hao watu wengi wanajipata kwa hiyo place sana, wajipata kwa hiyo mahali kwa sababu hivyo ndio wameamua na walifanya kama routine. Mie niende nipunguze stress, nikunywe, okay, sitafikiria sana, nitalewa, nitalala. Lakini the moment sasa wako hapo unaona, na mimi nitajaribu nikuje kwa hii mlango at least, niko pale juu unasikia mtu akisema niko hapa na hapo si pazuri. Hizi stress nataka kufanya nini?
Kuziondokea.
Unamuonyesha kuna activities. Activities zinakuwaga fiti sana. Team building, Ukiengage na watu, unacheza football, unafanya mziki, kuchora, mambo kama hayo yanapunguza mafikira.
Mm. Mm.
Unapata hiyo time mingi na hiyo mambo ya depression na kufikiria kuwaza sana, unapata hautakuwa na hiyo mzigo kubwa sana wakati ume jiinvolve na mambo kama hayo.
Mm. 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 Mm.
Lakini wakati umetulia tu, unaona ni kama ni wewe tu mwisho, yani hutaki hata hutaki kusikiza, inakuwaga ni ngumu sana wewe kujitoa kwa hiyo mtego.
Mm. Mm.
Yeah.
So before ufike hii level yenye unasaidia vijana hadi kuwachanua, kuwaambia tuchoree madre, tushughulike na mural art, tupunguze stress hapa badala ya hapa kwa dawa za kulevya. Wewe ulikuwaga umetoka wapi? Tuambie vile maisha yako ilikuwa and how you came to be a mental health champion.
Okay, for sana sana hapo inaweza kuwa example fiti sana.
Ehe.
Yeah, since mi ni champion pia.
Mm.
Hii mtaa unapata kuna mambo mingi sana. Kuna peer pressure,
Mm.
kuna company pia yenye unajeka nayo. Utapata hizo mambo zinachangia sana kwa hizo vitu.
Mm.
Kama mimi, kuna time nikianzaanza, tukianzaanza tu hivyo na crew yangu, tulikuwa almost ku give up.
Mm. Mm.
Kuna wakati tulipoanza kuchimba shimo ya maji pale, tulipata ni mawe. So unapata watu wengi wanakuja wanakuambia hapa maji kupatikana utagonga foot 100.
Mm.
Unahesabu foot 100 na ni mawe unachimba na ile tindo.
Eh. Mm.
Unakufa moyo, lakini
Watu wako hapo nje, nataka mniambie tindo inaitwaje na English. Matok.
hapana, kuna
Pana, pana. Sawa, tutatafuta hiyo jina ya tindo.
yeah,
But kwa mtaa watu wanaielewa.
wanaielewa.
Mm.
So tukasema hatukufi roho. Tukajaribu, tukajaribu hadi na tulitake one month kuchimba hiyo shimo, one good month, lakini hatukufa roho.
Mm. Mm.
Hapo ndipo maji ilitokea.
Mm.
Na wakati tulifanya hivyo, tulikuwa dhani tunataka kuosha magari peke yake, lakini tukapata tunafanya, tunapiga impact kubwa sana hadi mtaa.
Mm. Mm.
Hiyo maji ikakuwa ni maji safi.
Mm.
Juu kitambo tulikuwa tegemea maji ya damu imekuwa mtaa pale.
Mm.
Saa barabara kuja, wakatumalizia damu, mambo mingi ya maji ikakuwa kuna shida kidogo pale.
Mm.
Lakini ilikuwa ni kama maono ya kutoka kwa Mungu.
Mm.
Since tulichimba, maji yetu ikakuwa ni safi juu base yake ni mawe.
Mm. Mm.
Sasa mtaa tunasaidia mtaa pale, maji ya cleaning, maji ya usafi tu yoyote, kuoga, kuosha,
So haya maji mnauzia hadi mahoteli, wanabiashara pale nje.
wanabiashara ya na neighborhood huko tunauzia maji.
Mm. Oh, maji yanafika mpaka kwa nyumba za watu.
Lakini hatujafikia ile kiwango ya kuwasababishia ile, lakini wanakujia tu pale juu tuko na zile gadgets kidogo kama water pump ya kupiga tu maji na inatokea.
That water is that clean. Mm. Okay.
So imekuwa tu si rahisi, lakini so far so good.
Mm.
Nashukuru God sana mahali tumefika. Juu kama si hiyo kuamua ku make change na kujaribu kitu, I think hatungekuwa fiti sana.
Mm.
Kama nilikuwa nasema awali, mimi nilikuwa napenda kunywa pombe sana.
Mm.
Na wakati nakunywa pombe, utapata maybe kesho yake ninapo amkia, nitakuwa sina kitu. Nitakuwa naanza kufikiria sana, naanza kuwa na mashida nyingi na regret.
Mm.
Pia nakuwa nafanya kuna vitu ambavyo nitaambiwa nilifanya, nitaona ni kama si mimi.
Unakuwa kama meja.
Ati endaje, washindwa,
Kwani jana kuliendaje? Na wasee niambie. Unakaa na wewe ni kuwauliza tu.
ati bana.
Hatunaingia base. Na najua uko jaba pia. Wasee jana ulichoma aje, kwani mimi nilidu?
Hadi unasema sio
Kijana mdogo hivi cute handsome, nimefanya mimi nimekosea mtu.
unasema hapana.
Ulikuwa unauliza mawaita kama umewakosea.
Hata wananiambia jana wewe kwanza.
Inabidi uapologize hata kama hujui. Juu umeambiwa kwanza.
Juu akianza kukuambia vitu ulifanya jana usiku.
Utapenda. Yeah, so mi mwenyewe nimepata before ni kuwe champion, nilikuwa napata leaders kadhaa, nao pia walikuwa wanajaribu kazi yao sana, wanajaribu kuniongelesha, lakini nilikuwa naona ni kama time yangu bado haijafika.
Haijafika. Hata wewe ulikuwa unangoja Jesus.
Ngoja, naona na bado mimi ni myoung.
Jesus call me. Ipo siku.
Wewe kama ulikula maisha ni time yangu. Na hiyo inakosea watu sana kuona ukiwa uko young ati uko na time ya kuenjoy. Hiyo saying inakuwa poa kama ume make it, kama wewe ni myoung na umejaribu ukaweza, unaweza enjoy. Lakini tukiwa hivi wadogo bado tunajaribu 1 2 1 2 mambo ikuwe fiti, bado tusiseme ati bado sisi ni wa young ati, yeah.
Kabisa, kabisa. Napenda hadi ile attitude uko nayo towards life that iko 1 2 1 2. That's why you have unashikanisha hii coin isiingie sana kwa pombe, uiweke mahali pengine ndo kesho ukule fiti.
Pengine, yeah, ndio kule fiti.
That's a good thing.
Yeah.
So umesema mko mpaka na crew. That means vijana wamekuwa organized mahali hapo kwa community.
Yeah. Yeah. Yeah.
It could be as a CBO. Na mshaanza rasmi, ikifika mahali hadi mnakuwa mnanotisiwa to a point mnaenda mpaka media tours kama KUTV saizi, inamaanisha you've been doing such a great impact.
Yeah. Yeah.
As tunamalizia 1 year from today, mna target kukuwa mme make impact inakaaje kwa community ya Kahawa Soweto?
Tunataka kujaribu sana kuwa tuseme hata Mungu akitujalia, tunaweza jaribu sana tuweze kuchange at least half. Na ndio au half watusaidie kuchange hao wengine half. Juu pia si rahisi sana hiyo kujaribu kuongea na nini hiyo ama kumake hiyo impact, juu since kila mtu ana decision yake na kuna wenye wajaamua kabisa. Lakini no, vile naona vile tunaendelea juu ndo tumeanza mural za kwanza Soweto pale mtaa. Na nafurahi sana tuliambiwa pia mmetuletea hizi vitu Soweto, tunaonaga mitaa zingine tumepata za kufanya nini, za kupiga picha. Tukawaambia ni poa sana mkipiga picha mnachukua message yote, ndio wale wenye wako mbali na nyinyi wanaweza kuona nini hiyo message, wanaweza relate.
Ukweli, ukweli.
Yeah. So tunaweza taka tuko tumetarget karibu area zote Soweto, since kila mtu anaweza fika mahali hiyo wall iko, tukuwe tumepata walls kadhaa, pia tuendeleshe hiyo message. Ikuwe hiyo message iko mahali kwingi. So mwenye anashindwa kuepuka na hii maneno, akipita hii kona kama alipotea ile, anapatana na ingine, inamuonyesha bado unaweza. Yeah.
Ah, kabisa napenda sana and si tunawaombea na tutazidi kuwa encourage ndo msonge.
Yeah.
Tumekam kulearn kama mtaa yenyu inafanya kitu kama hicho, mitaa mingine ya watu wana watch KUTV Rise Today Art and Culture Today, wao pia watataka hizi vitu ziongezeke kwa mitaa yao kwenye hazijaanza, ndo tusaidie vijana wengi as possible.
Yeah. Yeah. Kweli.
Now kila wakati tukimalizia kipindi hapa hivi Art and Culture Monday, tunakuwaga na ka segment kakuchangamsha wasee kanaitwa Lines za Kikwetu.
Yeah.
So hapo hivyo unafaa unaingia kwa community yako wewe ama tribe, si community kwenye ulitoka home Ngamani, unatupea wisdom ya kutoka huko. Inaweza kuwa a riddle, inaweza kuwa a proverb, inaweza kuwa a song, and then utranslate kwa Kiswahili ama English.
Yeah.
Iko fiti hivyo?
Iko fiti kabisa.
Tupee yako Chei.
Okay, niko na moja hapa. Inasema njamba ĩtegagwo na mũcakwe.
Hakuna kuhurumia.
Njamba ĩtegagwo na mũcakwe.
Hebu irudie tena mara ingine moja.
Hiyo riddle inasema njamba ĩtegagwo na mũcakwe. Yeah, that's Kikuyu. Hiyo inamaanisha ndume kama mimi ama jamaa kama mimi ndo anaitwa Jaba. That's a strong man.
Anaweza angushwa na ile inaitwa nini ile ya mahindi, cob ile, anaweza angushwa na hiyo cob.
Cob.
Ina maana kuwa mtu anaweza angushwa, anaweza fanyiwa kitu yoyote na vitu ndogo. Unaweza angushwa na vitu ndogo sana. The tiny things zinaweza kupull down sana, zinaweza kupull, zinaweza kuangusha. So kama kwa hii mambo yetu ya mental health, the small things that una avoid kama stress kidogo, kutojua kumanage hiyo stress kidogo, anxiety, hizo huwa zina lead mambo zingine kubwa sana. Unapata imekuwa ni suicidal. So hizi vitu ndogo zinafaa zinaangaliwa sana. Unafaa unachunga hizi pingamizi zinaweza kutega usianguke. Yeah.
Kabisa. Napenda sana. Umesema jaba etagwe na musha.
Itegagwo ni mũcakwe.
Kabisa.
Itegagwo inategwa.
Sasa watu kwa community wanakufikiaje mtu akitaka kukupata? Kuna artist wengi sana najua.
Yeah.
In fact ukiingia places kama KU, the whole of School of Fine Arts uko hivyo, kuna kuwaga kumechorwa, kuna mpaka sculptures za kina Kimathi, Jomo Kenyatta.
Yeah.
So hizi talent zote zikishamaliza shule zinaingia kwa community. Mtu akitaka kukuja apatane na wewe ndo mchore pamoja, ama hata asaidie kuongeza hizo rangi na vitu kama hizo, wanaweza kukupata aje Chei?
Wanaweza nipata pale kwa mtandao. Kwa mtandao naitwa Gecheshei. Gecheshei kwa handle zote, Twitter, Facebook, IG, TikTok, Gecheshei. Na pia tuko na workshop yetu pale Kahawa, hapo Northern Bypass, mahali Car Wash iko. Hapo tuna workshop yenye tuna vitu za rangi na kila mtu ako karibu sana. Si tuko willing kuteach mtu mwenye anaweza taka kulearn story na artwork, mtu ako willing kuchange pia. So tuko na hiyo workshop pale, utatupata. Kama huwezi ni reach through office yetu hapo ama workshop, unaweza nipata na handles za mneti online na tuta communicate, tuta
Mneti online wa search nini?
Gecheshei. Yeah, Gecheshei tu hivyo.
Kabisa.
Yeah.
Hiyo shwari kubwa tena zaidi, mpenzi mtazamaji, natumai pia yeye amelearn sana from vitu watu wanafanya kwa ghetto.
Yeah.
Kuna some comments hapa hivi juu nataka tumalize sasa, at least uende ukisikiaga vile wanasema, alafu naambiwa na super producer comments ni mingi zinawaka. Sijui kama hizi comments zinakuja na lines za kikwetu, juu nataka kusikia watu wako na lines za kikwetu za kwao ziko aje. Alafu tuko na question ya would you rather, unataka pesa ama unataka amani?
Would you rather? Ma ya kweli.
Choose moja, si ndio? Haya, nisome tatu zenye zinatuhusu. Kwanza kwa hii ya mental health, naona kuna John Kagai anasema amazing show, keep it up. Kuna mtu wako Marsabit anasema yeye anaitwa Mraya, tuned in from Marsabit, show imeweza tena zaidi. Watu wa Mombasa pia wako, naona Louis Munyao. Munyao, na hii Mombasa imejaa Wakamba.
Mwenyewe.
Munyao ako huko. Kuna Alex Saisi anasema tuned in, watu wanatuwatch hadi kutoka South Africa bro. Niko na Gift Network. Gift Network anasema tuned in from South Africa and the show is lit tena zaidi. Kuna Tales by Rizi anasema informative segment, that hii particular segment imekuwa moja informative tena zaidi. Tuko na Chebet Hair and Styles, huyu ana deal na nywele.
Na nywele.
We unatengeneza yako wapi dread?
Dread ni mtatu na mjamaa wangu wa crochet tu.
Jamaa wa mtaa Krochi.
Wa crochet,
Sawa, anasema the show is empowering for the youths in Kenya na ako tuned in kwa mpigo tena zaidi. Tuko na Phil anasema excited for today's show. Gracie Eunice, show ya leo imejaa madem bro. Unawasikia? Eunice anasema the place to be, kudos, great show. MGK anasema amazing show. Naona the trends, yeye anawaka moto hapo hivyo, anasema fire emoji. Fire emoji, by the way, the language of the future ni emoji. Wa mwisho hapo hivyo, oh, second last ni Dennis Sichangi.
Huyu achangi bro. Wallahi can cheat can die. Anaitwa Dennis Ichangi. Anasema locked in from Dhome. Show iko lit tena zaidi. Naona pia Christopher Kimandhi anasema the show is on fire. Someone anasema kolo 99 kolo 99. Unajua jamaa anaitwa Rankada.
Rankada ya.
Kabisa. Haya, piga big up yako. Shout out watu wawili watatu, usikue Mluya. Alafu ndo tumalize kabisa.
Yeah, big up na big up jeshi yangu mtaa, kina SDG, Shendop Gang, wote wote, nagotea Imanu, wote wote pia. Leo najua tutaonana masaa ingine wazi.
Watakunyonga.
Wazi, big up kila mtu ako online, big up kila mtu ako locked.
Kabisa.
Yeah, big up. Big up.
Asante sana, asante sana. Uko na your mental health message ingine, anything ulikuwa unataka kusema siku ya leo on KUTV?
Yeah. Nilikuwa nataka kusema okay. So far mental health si about thinking sana, ni about pia kuimplement vitu kadhaa kama urban farming. Ya inasaidia. Kitu kama urban farming inaweza saidia sana kuimprove on your health mentally. Yeah, so kama uko na ka space kidogo pale mtaa, si lazima utarajie place kubwa ati kama shamba, unaweza anza pale. Yeah, na tunaweza kuguide pia. Pia anyone going through mental health, tuna help sana pale mtaa, tuna talks na tuna cope na hizo mambo sana, tunasaidia kufight hiyo battle. Yeah, so anyone ako welcome sana.
Nimefurahi sana vile umeongelea mambo ya agriculture hapo hivyo kwa mtaa, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unapata watu hawana lands.
Yeah.
Case in point, watu kama nyinyi wa Soweto. So tuambie kuhusu organization yenyu yenye mnafanya hizi vitu tu kusecure food security, juu watu wakiwa na food security then mpaka mental health issues zinakuwa ziko favorable kwao, juu si lazima ikuwe negative.
Ziko, yeah, yeah. Negative, yeah.
Hiyo organization yenyu vile inaitwa na vile mnafanya urban farming hapo hivyo mtaa, ndio watu wengine wa learn na wenye wana learn, wenye wanafanya wajue, kumbe hatuko peke yetu kabisa.
Yeah. Yeah. Yeah, tuko na organization imetusaidia sana, inaitwa SDI, that's Slum Dwellers Initiative. Okay, kama pale mtaa kuna siku hizi mashamba hakuna huku mtaani bana. Mashamba siku hizi zote hakuna hata. So pale mtaani siku hizi kuna zile sacks za simiti, magunia. The moment mmeamua kufanya agriculture na hiyo urban farming, si lazima ukuwe na that space. You can use the small space you have. Materials pia si lazima ukuwe na mingi, unataka tu kidogo kusecure tu hiyo food security kidogo. In the meantime unaweza tumia hizo gunia na red soil. Kama ni rooftop, unapanda pale unaziweka round hivo.
Kwani kuna rooftop so?
Hapana, kuna keja za mabati, si unajua kule ni mabati.
Roof ni roof.
Roof ni roof pale unajua.
Na top ni top.
So juu huku mtaa kuweka chini sana ni watoi nao kuzichuna. So kuna pia kwa compound unaweza weka sacks, unaweka seedlings za kama mboga hivi, sukuma wiki. Kuna nyanya, nyanya tunaweza lima through walls, unapanda kwa walls, unaweka tu basins, unadunga kashimo pale kwa basin, na kamba, unaiweka vizuri na wall, alafu unaweka seedlings zako, utavuna nyanya. Kama ni sukuma, Ukiweka kwa sacks hapo sukuma itasaidia, maize pia, vitunguu, a lot of food. Unaweza pata.
Sawa kabisa. Tumefurahi sana.
Yeah,
Mtatembea sana always. Tunakuwa na nyinyi kwa mtaa.
yeah, yeah,
Ndio tulearn hizi vitu zote, watu wengine wajue vitu zina happen kwa community yenyu na wawasaidie ama wasaidike from chenye mnafanya.
kwa community, yeah, from fanya, yeah.
Mtazamaji, naitwa Chege, mtaani wanamuita Geche, pia wanamuita Shei, to a point mpaka social media inaitwa Geche Shei kabisa.
She she
Anatoka na organization yao inaitwa Shine Dope Car Wash. Hiyo wameweza kufungua kama CBO pale hivyo, na vile vile wanawak na vitu zingine kama vile SDI, Slum Dwellers Initiative. Ni initiative ambayo inawasaidia kufanya hiyo collective resource mobilization, ndo waweze kufanya art mural, waweze kufanya urban farming at the community level. We always keep saying that watu wanakuwaga wamechangamka sana, watu wako na lot of ideas, resources ambazo wanakosa ni kama hizo za financial, na inafanya watu wakae ni kama wajinga ama hawajui, but wanajua.
juu ya wanajua.
So thank you so much for hii segment yenye umetupea, itakuwa moja kubwa tena zaidi, itasaidia wengi. Mtazamaji, nataka niingie katika kipindi kifupi cha mapumziko, muda tu kidogo, lakini nikirejea tunatoka kwa hii mood yote, alafu tunakaa chini na vijana. Hawa vijana ni viongozi wa vijana na pia ni mawakili diplomats kutoka Wiper na kutoka mahakamani. Kwa mpigo tena zaidi, I'm talking about newspaper review. Tutakuwa na wakili Muremi Karani Robin na vile vile Wiper Democrat Youth Leader kutoka pande wa Meru, na vile vile hapa hivi KU, yeye ni youth leader, aliweza hadi kushinda strategic thinker of the year. Watakuwa hapa hivi due to public demand. Hii ni set yenye tumewahi kuwa nayo, magazeti ni mapya yenye tuko nayo, akili ni zile zile zenye tumewahi kuwa nazo, so we are expecting to have nothing but the best. This is KUTV Rise Today Art and Culture Monday. Tunaingia short break kwa mpigo tena zaidi. Nataka si wapeleke break, waambie wana watch Art and Culture Monday na tunaenda short break
Yeah, tuna watch Art and Culture Monday. Tunaenda short break kidogo, tunarejea in a short while.
kabisa, kwa mpigo tena zaidi.